Kenya sasa hivi tunafanya kitu inaitwa uvuvi. Tuko Lake Victoria. Venye unaona tumbo iko, tumesakula samaki mara tatu sasa.
Kabisa.
Hebu nione hiyo.
Samaki yenye imechomwa. Ukikuja hapa Mbita Rusinga, Mbita Asai, sisi tulikuwa wavuvi kutoka kitambo, na sisi kimila yetu tulikuwa wavuvi.
Hiyo ni fish. Fish.
Kama wewe ni Jaluo uko Nairobi, uko na watoto Nairobi, make sure watoto wamekuja kutrace origin yao. We are from the lake. We are true Luo. We are true people of this nation. Tafadhali mkuje nyumbani mjue utalii tutafanya Lake Victoria na tunarudi Lake Victoria. Homa Bay tunarudi.
Kabisa.
Bei waduogo.
Asanteni sana.
Waduogo dala.
Homa Bay waduogo.
Waterbus MV Sigulu inatoka wapi mwanangu?
Yeah. Luanda Kotieno.
Inatoka Luanda Kotieno huko Siaya, Luas
Luas Kotis.
Luanda Kotieno.
Kotis, na inakuja wapi hapa
Yeah. Mbita.
Mbita.
Mbita?
Rusinga.
Rusinga ndio hiyo sasa.
Ai. Maisha London bwana.
Ai, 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 ai.
Ai.
Dere, dere tufate hiyo.
Dere, fuata hiyo kitu bwana. Maisha London.
Dere fuata hiyo.
Kimbi Kimbi. Ine.
Sasa nani alitengeneza hii kitu?
Iko kwa wapi na jana nilikosa hii.
Kimbi Kimbi. Nani alitengeneza hii kitu kama hii kubwa ina float?
Hii ni Raila Odinga.
Eh?
Hii ni Raila Odinga alitengeneza hii.
Hii ni kazi ya engineer Raila Amolo Odinga.
Nani engineer kama Raila?
Unaona hii?
Maisha London.
Fea yenyu hapo? Mwanadada. Eh, yawa. Hey.
Yeah. Sisi tuko na pesa mpaka ndege ndio wanaendesha hiyo.
Wanawekewa mafuta.
Ndege wanaendesha hiyo hiyo nini? Unaona kwa Lake Victoria.
So iko stagnant hapo?
Hiyo ndege inaendesha hii kitu.
Iko na nanga hapo, nanga kubwa hiyo.
Inaleta nini?
Ati?
Ona ikiogelea, ona ikiogelea.
Imebeba nini?
Hii. Unaona hiyo boti inaenda. Alafu tuko
Hakuwezi kuwa hapo na nyoka.
Sijui inaweza kaa hapo na iendage tu hivi.
alafu na hii ni water bomb. Sasa ile ni ndege yetu. Sio odhi
Hey. Ati water bus.
Swimming the water.
William Samoei Ruto, ulidhani Wajaluo hawana makwao, sisi tuko na makwetu. Leo tumetembea nyumbani na ndugu yangu Kimbikimbi na tumepatana na mandugu zetu wametuongojea hapa.
Cheap cheap.
Macha chango.
Kitu ya kwanza wamefanya,
Ile ni
Mono boya mar tol.
wametuleta
Tol ni kanyo.
wametuleta hapa baharini tukuje tuogelee, tu view Lake Victoria.
Na ile boti ile ni boti.
Munasemaga Wajaluo hawana kazi. Kazi iko mingi sana hapa
Hiyo ni bot.
Inaendeshwa na ndege.
nyumbani.
Ah, hiyo ni birika kidogo.
Na sisi kama Wajaluo, mimi naomba wale Wajaluo wenye wamezoea kulea watoto nyumbani, mtoto tu anaogelea kwa swimming pool, hajaiona kama kuna kuwaga na lake nyumbani.
Oh, sasa imekwama isonge. Oh, iko nanga. Na ile upande ingine.
Akikuja anashangaa, baba, hii carpet imetoka wapi? Mimi naongea bwana.
Sawa.
So mimi naomba Wajaluo wale wameweka watoto nyumbani, mtoto hajui hata kuvua samaki, mtoto anaogelea tu kwa bafu yenye inateleza na maji kidogo kidogo, hata uwaga wang'ari. Wajaluo, leteni watoto nyumbani wajue culture zetu kama Wajaluo. Ndio maana Ruto unaona uwaga anatudharau kama sisi Wajaluo, lakini tuko na kazi ya kufanya. Sasa Mr. William Samoei Ruto, mimi nakuomba teremusha tu bei ya mafuta. Hizi vitu zote zinatumia mafuta. Huwezi furahia kesho ukisikia eti hii kitu mafuta iliisha katikati ya baharini na kuna upepo. Sasa ndugu yangu William Samoei Ruto, tunakuomba teremusha bei ya mafuta, na hapa ni nyumbani. Sisi kama Wajaluo tutazidi kurudi nyumbani.
Ya kidogo.
Sio tuniongee.